Jeshi la polisi limethibitisha kuwakamata watu wawili wanaotuhumiwa kukusanya pesa kwa kutumia akaunti zao binafsi kwa ajili ya kushughulikia janga la kuporomoka kwa ghorofa Kariakoo jijini Dar es Salaam bila ya kuwa na mamlaka yoyote ya kisheria ya kushughulikia majanga yenye sura ya kitaifa. Kwa mujibu wa taarifa ya kamanda wa polisi kanda maalum ya Dar es Salaam SACP Muliro J Muliro, watuhumiwa hao ambao kwa sasa wanahojiwa kwa kina ni Diva Gisele Malinzi mwenye umri wa miaka 36 aliyekuwa mtangazaji wa Wasafi Media, mkazi wa Mikocheni ambaye amekamatwa Dar es Salaam, na mwingine ni Jennifer Jovini Bilikwija mwenye umri wa miaka 25, huyu ni mfanyabiashara na mjasiriamali kutoka hapa Tanzania, mkazi wa Salasala Kinondoni, ambaye alikamatwa Dodoma na kurejeshwa Dar es Salaam. Siku ya jana ndo alikamatwa na leo amerejeshwa Dar es Salaam. Aidha, jeshi la polisi limesema litashirikiana pia na mamlaka zingine za kisheria kuona hatua zaidi zinazopaswa kuchukuliwa dhidi ya watuhumiwa hao, huku likiendelea kutoa tahadhari na kuendelea kutoa onyo kwa wale ambao pia wanaendelea au walikuwa wakijihusisha na masuala ya kuchangisha pesa pasina kuwa na ruhusa maalum kutoka kwa serikali yenyewe. Hatua zingine zinaendelea kuchukuliwa za kisheria, lakini pia kwa wale wote ambao pia watahusika, kwa mtu au watu ambao matatizo haya yakitokea, wao wanatumia njia kwa ajili ya kujikusanyia kipato. Sasa kwa siku ya leo, taarifa ambayo imetoka kwa upande wa NIFFER, jeshi la polisi limemsafirisha kwenda jijini Dar es Salaam mfanyabiashara wa mtandaoni Jennifer Jovin maarufu kama NIFFER baada ya kujisalimisha kwa polisi siku ya jana.